People associate boxing with muscular people, people big bodied. Benson Gicharu is doing phenomenal, but he's just small bodied. Maybe, what are your thoughts on the same?
Ni grace ya God. Ni watu wengi sana huu tunakutananga nao wananiambia, nilikuwa natarajia Benson Gicharu ni jamaa mkubwa, kumbe jamaa mdogo. Mostly pande ya boxing tunaenda na weights. Saa weight, kuna weight category kuanzia 49, kuna 52, mimi nacheza 56. So ndapo huu mtu wa 56. Saa mtu mostly huchezanga mahali uko comfortable. Kulingana na height ya mine hapo 56 na kurudi chini iko sawa. Sasa siwezi panda 56. Siwezi panda kwa 60. Watakuwa wazito kwangu na utapata wameshed weight ndio wafike hapo kwa 60s na mimi, maybe mimi nimepanda. So mostly mtu hucheza mahali uko comfortable.
Benson, several young people draw huge inspiration from you, and they want to be Benson one day, especially those who are passionate about boxing. What have you done at the personal level to ensure that you initiate some programs that will empower upcoming talents who love the game?
Oh, naweza sema the best mentorship is living by an example. Mi jaribu so much, not only in part of boxing, even lifestyle, kwa sababu kuna a lot of young guys looking up to me. So mi jaribu so much kuwa mentor kulingana na venye naishi, kando na kuongelesha. Mi jaribu sana sana. Kuna watu who form maybe classes mahali wananialika, na through kenye mimi mwenyewe nimepitia inakuwa ni testimony, na kenye mimi mwenyewe nimepitia inakuwa ni inspirational kwao. So hiyo ndio mimi mwenyewe hutumia. Nadhani ndio nipitie mostly God hutaka kujionyesha mahali kitu extraordinary imefanyika, na mimi kwangu life ya mine kenye ni kitu extraordinary. So ni poa na share kenye mimi mwenyewe nime go through kwa watu wengine, inakuwa ni kama testimony kwao, na kuna venye ina inspire, kwa sababu na believe there's nothing new under the sun. Kenye nime go through, kuna mtu ali go through kenye nimepitia na aka make it pass venye nime make. So utapata kuna kijana maybe ana go through kenye mimi mwenyewe nilipitia, na nikipea word maybe ataku inspire.
And maybe in terms of those workshops you've just talked about, in case anyone is interested joining you for some mentorship program and training on how he can grow as a successful boxer, what's the procedure like and how can he or she reach you?
Mostly naweza wape nini ya social media, siku yoyote yenye na initiative yoyote yenye iko mbele mimi inform watu, na wakinifollow itakuwa ni rahisi, kwa sababu time yote na kitu yote yenye inakam mimi at least mimi hujulisha watu.
I've not interacted with you that much, but people who've associated with you closely have said that Benson Gicharu is such a humble character. Probably what you went through as a kid hardened you to that extent of being a low-profile celebrity figure, or what is it like?
Mimi vitu tofauti sana sana. Unajua, ningeacha devil take control of my shame, ange take my fame. Lakini sasa hivi venye nimepatia hiyo fame, siachi pia i take control of me. Mimi huchukulia rahisi, na ndio maana venye umeniuliza kaa ni game gani itakuwa mzuri kwangu, siangalii hizo zenye ziko nyuma, naangalia hizo zenye ziko mbele, kwa sababu ningekuwa na rely so much on hizo zenye zimepita, zinaweza nivuta nyuma, na siwezi taka zinivute nyuma. So mostly mimi huangalia kenye iko mbele ya mine, na mtu yoyote mwenye mimi hukutana naye in one way or another, kuna kitu mtu hupata, hata kama ni mtu aina gani, ikuwe ni maskini, ikuwe ni mtu yoyote tu ule, kuna kitu mmoja ama mbili mtu hutoa kutoka kwake na mtu yula. So mimi huchukulia watu, ikuwe ni mkubwa, ikuwe ni mdogo, mimi huwachukulia tu the same. Si wote kwa God tuko the same tu na tuko level moja.
And maybe, of course, several sporting disciplines exist, but out of them you settled on boxing. Why?
Nadhani in 2003 kuna time niliangalia mkono zangu hivi nikasema hizi ndio zitatua ghetto. I guess nilispeak blessing kwa mkono zangu juu naweza kukwambia pia art niko sawa kabisa. Kutengeneza vitu za mbao pia niko sawa, nikuja kurealize pia niko sawa. Na saa kando na boxing, kwa maana hizi mkono zangu mimi zimeblessiwa, ingawaje Kuna vitu zingine nilikuwa nimejaribu nikaona haziwezi ingiana kwa boxing ikakuwa ni rahisi.
You are a Kenya police by profession. How do you manage juggling between the two? Boxing, which requires total commitment and dedication, as well as National Police Service, which also needs you to be on duty some days in a week. How do you manage multitasking between the two?
Au tunakuanga na program, tunakuanga na fixture ya kuonesha time yenye tuna game karibu, time yenye hatuna game tunaingia kazi kama kawaida. Tukiandikwa tulienda Kiganjo, kwa hivyo tuliandikwa kama maaskari, lakini tu represent Kenya Police pande ya boxing. So pande ndio zaidi, pande ingine ni for a short while. Boxing tukimaliza tunaingia job.
And do you think while you are attending recruitment for police exercise, boxing contributed your successful consideration?
Boxing ilichangia kwa sababu nakumbuka hiyo time nilikuwa bado raia, nilikuwa nachezea Kenya Railways, Dallas Machinery. So kuna jamaa alikuwa anachezea Kenya Police mwenye nilikuwa namvunja by then. So venye recruitment ilikuja wakaniconsider.
Which message of appeal can you tell the young kids who are out there and probably watching you and admire you career-wise in terms of boxing?
Nimecheza boxing for quite some time. Nimepigwa very hard punches, lakini hakuna kitu you hit hard than life. Na ukiacha inaweza kakuacha chini ukiwa unconscious. So kuna challenges zenye tunapitia kwa life, lakini usisahau nothing's new under the sun. Kenye umepitia kuna mtu ashaipitia the same same thing, so inategemea nawe mwenyewe. Kama uta lose hope uta prosper, kama utaacha, kama uta lose uta prosper, na kama uta lose hope uta prosper, na kama uta lose hope itakuweka chini. So tuendelee tu struggle. God alituweka huku na purpose, na purpose yetu ni turidhi ulimwengu.
And just the same way young people outside there drawing inspiration from you, you're also looking up to someone internationally, probably a boxing icon. Who's this person?
I can say Muhammad Ali. Cause Muhammad Ali, apart from boxing na kando pia na kuwa activist, alikuwa very wise na judgment yake mostly alikuwa na rely kwa kila kitu yenye alikuwa na judge, alikuwa na rely mostly na God.
Sure.
Saa Muhammad Ali ndio mimi muangalie sana sana sana.
Benson, you talked to us about your own take in terms of comparison between professional boxing and amateur boxing. Professional boxing has not done exceptionally well. Probably what are the reasons that might have contributed towards its non-growing, and amateur boxing, how is it like?
Pro mostly ukiangalia na nini ya Kenya mostly imekuwa iko chini. Promoters pia wamekuwa wa chip in sana, unapata, alafu pia maboxers Kenya wana get wana kitu kidogo. So mimi niliangalia nikawe sasa najipatia kwa career ama inajipatia kitu kama 3 years. Na after amateur nikicheza hizo 3 years bado naweza rudi nisaidiane na hapa macoach ama naweza saidia maamateur wengine huku nje kwa magym. Lakini ninge turn pro ingekuwa ni ngumu sana. Ukisha turn pro inakuwa ni ngumu sana urudi kwa amateur. So nikaangalia nikaona wacha tu ni stick tu kwa amateur. Maybe hapo ndio niko destined.
Amateur. And talking about the promoters, we've seen claims of rogue promoters being in existence and robbing what is meant for boxers who form an integral part as far as the sport is concerned. Do you tend to agree with such kind of sentiments?
Kuna vitu zimekuwa zikihappen kama hizo, of which tukiangalia boxing yenyewe ni life ya boxing ni hard sana. Preparation lazima incur some expenses through your training. Ukiingilia ni mambo ya professional unafaa uiangalie kama business. Na ukiprepare kuna expenses mtu incur. So ka income inakuwa chini ya expenditure, mtu feel demoralized. So au manini wanafanya vibaya, wafanyi venye inastahili. Na nao promoter yote mwenye atataka kupromote boxing atafuatilia Nini yao venye nini yao venye nini kulingana na venye nini yao hiyo yenyewe inasema lazima muandikiane na mtu chini, msikizane ni pesa ngapi atakupatia kabla fight na maybe kabla fight anakuwa kupatia. So na hope tu hao marogue promoters nini hii KPBC watado away with them na pia waache kuwaste boxers.
Your thoughts on Conjestina Achieng, a woman whom everyone used to celebrate during her heydays in boxing, and right now she's not doing well. Of course, she's sick and living in dilapidated state. Maybe, what are your reactions on the same, and do you think the relevant stakeholders and government in general have done enough to ensure that she comes back to her normal state and continue with what she used to do before?
Effect zake si through boxing, hiyo ni kitu moja naweza sema. Mostly inaweza kuwa ni mambo na depression, na depression ni kulingana na maybe venye anakaa sivyo venye alikuwa anakaa hapo mbeleni. So gava wangetafuta kitu yoyote at least, hata kama ni kumchora kwa hizi gyms zenye ziko zina exist huku Nairobi, at least wampatie job akuwe akiearn kitu monthly, at least na anaweza rudi vizuri. Hiyo ni baada ya kukuwa cancel na kupelekwa hosi. It's not easy. Ingekuwa rahisi kila mtu angeweza, na tena ingekuwa rahisi hatunge appreciate. So ni si wenyewe tu thrive.
Of course, this afternoon we were speaking to national bantamweight champion, soft-spoken Benson Gicharu, a man who's just done extremely good in terms of amateur boxing, both local and internationally. He won silver at the London Olympics as well as 2014 Glasgow Commonwealth Games, bagging bronze. It's been a pleasure having you on board, Benson. All the best, and we shall be looking forward to talk to you next time for further update on the same. Cheers. And
Thank you, thank you, thank you so much.